Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Twende baba twende. Nani kama Yanga? Twende baba twende. Nani kama Yanga? Twende baba twende. Nani kama Yanga? Eh bwana, hili ni vibe la wananchi tawi la Makambako. Hawa jamaa wana hatari. Hawa jamaa wana balaa. Hawa jamaa sio wa kuelezeka. Hili ni tawi la Makambako. Asante kwa support tawi la Makambako wanaopiga mwingi. Twende mjini.
Mnakwenda pale Mbarali ambako mchezo wa mwisho mlifungwa pale. Unbeaten iliishia pale.
Hayo kama mavyakala ya nuki. Tumekwenda kwa kishindo, tumekwenda kwa wingi, tunaenda kwa kila namna na tumekuja mapema hapa kuhakikisha kwamba hawa ndugu zetu wa Ihefu tunawapromoshia madongo kuinama. Tutawapiga, tutawachanganda, tutawadhalilisha na tutawafunga goli nyingi. Haijawahi kutokea leo.
Hamuogopi uwanja wa Island Estate?
Hakuna, hatuogopi uwanja, hatuogopi timu, ila tunawaheshimu kama wao ni wapinzani. Ila nakuhakikishia inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaibuka kidedea. Sisi ndio Yanga, hakuna kama Yanga.
Leo Ihefu akichelewa sana leo amekufa ngapi leo?
Yaani leo Ihefu mpaka kipindi cha kwanza kuisha nitakuwa nishafunga goli 2. Alafu nitaangalia kama wataita po au wataita maji. Wasipoita maji na wasipoita po nitawapiga goli 5.
Wanasema kiboko yenu ni Ihefu.
Hapana, sio kiboko yetu ni Ihefu. Ihefu ni timu ambayo tumegawana point msimu uliopita. Walivunja unbeaten yetu, tukagawana point. Wametufunga kwao, wamekuja kwetu Taifa tumewafunga. Kwa hiyo ni timu ambayo tuko tumegawana nao point. Na kuhakikishia Mungu wao ndio Mungu wetu. Sisi ndio wananchi, tumeamua. Kila timu tutakutana nayo tunampiga pelesu pelesu, tunampiga nje ndani, popote, hata tukacheze ardhini, hata tukacheze kwa Mo Bunju, tunakupasua. Sisi ndio Yanga.
Wanasema mlianza na 5-5, sasa hivi mmeanza kushuka.
Kila mgonjwa anayekuja lazima apewe dozi kutokana na ugonjwa wake. Ndio. Sasa hivi kila timu inakutana na Yanga inajaribu kupunguza magoli, hawako kwa ajili ya kushinda. Kwa hiyo sasa kama Ihefu leo inatakiwa waingie kupunguza magoli na kuhakikishia inshallah tutawapiga nje ndani, tutawapiga kwao, tutawapiga kila Lupaso, na hata wakitaka mechi ya marudiano tutawapiga. Sisi ndio Yanga. Nani kama Yanga? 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 Tutawapiga nje ndani. Imeisha.
Mtazamaji, kama ambapo unatazama hilo ni vibe kweli kweli la mashabiki wa Young Africans wakiwa wanaendelea na wenyewe wakiwa safarini, wanakwenda huko kwenda kutazama mchezo wa Yanga. Twende. Sema wanapiga kelele sana.
Mimi naitwa Beni Job Kisake, natoka tawi la Makambako, naenda kuiwakilisha timu ya wananchi. Naipenda kama damu yangu, ijapokuwa damu ni damu ni nyekundu, lakini itakuwa ipatikane iwe damu ni kijani. Ingekuwa kijani yote haya isingekuwepo. Wewe Msimbazi bwana, naona wewe Msimbazi bwana. Kwa hiyo mimi naumia sana, lakini leo wale watufanyia kitu kibaya mwaka huu, mwezi wa ngapi ule? Mwaka huu nataka tuwatengeneze, wao wenyewe watajitambua, wataona mpira mpaka watatambua tutapiga goli sio pungua 4-5.
Naona umewapigia suti leo, vipi?
Mimi nawapiga suti kwa sababu mtoto wa Kitali. Alafu vile vile najitambua uwezo wa fedha Yanga ipo na inajitambua na ina mzizi wa kutosha pesa. Kilabu kubwa ambayo inawakilisha nchi nzima.
Msimu uliopita Ihefu alitibua unbeaten yenu.
Sasa pamoja na pale, kwa sababu siku ile tulishafika, lakini wale walipewa ushindi wa kombe la bure ambao halina pointi. Tulitaka lile la pointi 3, lakini mwaka huu ushindi ule ulikuwa wa kupewa tu. Tulishafika mbali, lakini mwaka huu tunachukua moja kwa moja, yani mwaka huu tunakwenda huko huko.
Kwa hiyo leo Ihefu ajipange. Leo Ihefu ajipange.
Naam.
Wajipange, wakimbie.
Wakimbie, wakimbilie wakajifiche. Yaani wakimbie wananchi, sisi wenye vitu vyetu wananchi. Inatakiwa wakimbie wenyewe, washangae waseme kwa nini hawa wanapiga mpira wa ajabu. Leo hapo akina Nzengeli wataiona vitu vyao. Kuja.
Lakini hata walipofunga msimu uliopita Yanga mlikuwa vizuri.
Wewe pale walitufanyia tu leo, si ndio maana tumeshuka hapa. Leo tumekuja kutoa mwiko wao hapa.
Samahani kidogo.
Leo hapa yani leo tunafuta. Leo tunaelewa, leo ndio maana unaona tunafanyikia sherehe hapa. Kwa sababu kipindi kile walitufanyia mambo ya ajabu.
Mambo ya ajabu.
Ndio maana unaona leo.
Mambo gani hayo Ajabu ambao waliwafanyia.
Walitushika miguu.
Walitushika miguu.
Yaani walitushika miguu mpira kwa hawachezi, walifungwa.
Dada kwani usione?
Leo wananchi tumekuja kufungua kamba, tumekata kamba hapa. Yaani leo tumekata kamba hapa.
Waliwashika vipi miguu? Mtu anakushikaje
Unajua mpira una mambo mengi dadangu.
Walienda kwenye mahakama za kienyeji.
Walienda kwenye mahakama ya nini?
Za kienyeji.
kama hivi?
Za kienyeji.
Wao walitumia miundombinu, leo ndio maana tumeshuka hapa ili tutoe mwiko. Mwiko wetu tunatoa hapa leo, hawezi kupona mtu dadangu.
Kwa hiyo ile unbeaten waliwafunga kwa sababu ya waliwaendea kwa mganga.
Ndio kwa sababu kwanza sikiliza, siku ile walitutime.
Walibeba kuku.
Yaani sijui kwanza chakula chenyewe sijui watupikia chakula gani. Chakula watuchanganyia. Ndio maana watuchanganyia mafaili.
Sawa, leo anakufa ngapi Ihefu leo?
Leo anakufa 4 bila.
Mbona nyingi?
4 bila leo.
Tuna uzoefu huo.
Leo 4 bila. Alafu leo anaifunga goli atabiriki. Atafunga Sengele, atafunga nani? Hawezi kutabirika, sio kama zamani.
Yao yao kale.
Alikuwa anafunga nani? Wanamtegemea Mayele.
Hapo kipindi cha pili tunamuingiza Makudubela kwa ajili ya starehe tu.
Leo utamkaba nani? Leo utamkaba nani? Kwa sababu leo yeyote anafunga goli. Yeyote yule kama kawaida. Akija tano anafunga goli. Anakuja yao yao anapiga goli. Zizikia anapiga goli. Sasa niambie nani ushindi? Kwa hiyo mpira utapigwa kama wakufa mtu leo.
Kwa hiyo leo Ihefu ajiandae, yeyote anaweza kuwafunga.
Yaani leo kwanza leo sio wajiandae, mpaka saizi tumeshamaliza.
Tujiandae. Yaani leo ni biashara imekaa.
Mpaka saizi wameshamaliza. Yaani hamna kitu pale pale, wanasubiri tu watoke na msiba wa magoli wakapumzike.
Haya, sawa, safari njema.
Kwa hiyo mimi natangaza nasema leo tunatoka na ushindi mkubwa sana. Sio wa kucheza na Ihefu watalia.
Yaani leo
Tunamaliza leo, wakija Dar es Salaam ndio watakoma cha moto. Kule sikwetu Dar es Salaam watasema, watasimulia.
na cha kwanza hatudai. Hawatudai, tushamalizana nao.
Leo tunamaliza. Leo tunavunja mwiko Ihefu. Tena Ihefu ni timu ilitufanyia makubwa wakati ni timu ndogo sana.
Haya, sawa, safari njema niwatakia.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania,